Akisindikizwa na Tuli Esther Mwambapa ambaye ni mkurugenzi mtendaji CRDB Bank Foundation. Kijana, kama utakuwa umelala kiukweli, kuna vitu ambavyo vitakuwa vinakupita, lakini najua kabisa wewe ambaye unatusikiliza right now na nafasi pia muhimu sana kuweza kumshawishi na sio kumshawishi actually, kumwambia kijana mwenzako ambaye unamuona kabisa anajihusisha katika hiki ambacho tunakizungumzia aweze kuchangamkia fursa ambayo iko hapa, ambayo tunazungumzia program ya iMBEJU kutoka CRDB Bank. Na mimi na swali moja kuhusiana na TEHAMA. Unajua kijana mwingine anaweza kawa, sio kila mmoja anaweza kawa anafahamu TEHAMA ni nini, umeelewa? Na jinsi gani sasa na au ni kwa nini kijana mwingine anatakiwa kuja kwenu, kuja kujisajili ama kutuma maombi yake kupitia TEHAMA?
Ndio.
Yeah, karibu.
Sisi ukiangalia kwa kazi ambayo tumepewa na jinsi serikali ya Mama Samia ilivyojikita, kwa sababu kwa sasa hivi tofauti na wakati mwingine wote tuna wizara kabisa inahusiana na TEHAMA. Kwa hiyo hili jambo limeangaliwa kwa umakini sana na waziri wetu Mheshimiwa Nape anafanya kazi nzuri, ametupa hayo majukumu na anatuguide vizuri.
Napenda huyo.
Sasa sisi ndio tunawasimamia TEHAMA, watu wa startups. Sisi tunadili na vijana, tuna database kubwa pale ya vijana na ndio sehemu yao. Sehemu yao katika kuhakikisha kwamba wanapata kila kitu wanachotakiwa kupata ili waweze kufanya shughuli zao vizuri. Sasa majukumu yetu yanagusa sehemu tano ambazo hizo sehemu ndio zinazohusika haswa kuweza kuibadili jamii kutoka katika matumizi ya zamani ambayo mara nyingi teknolojia ilikuwa haitumiki sana mpaka kuja kufikia sasa hivi tunazungumzia uchumi wa kidijitali.
Ndio. Ndio.
Tunaangalia masuala ya kuhakikisha kwamba vijana wanapata kwanza digital skills. Siku hizi tunazungumzia digital kwa sababu digital ni zaidi ya TEHAMA peke yake, inahusisha na mambo mengine.
Ndio.
Nadhani mtaangalia vizuri kabisa katika matumizi ya TEHAMA, sekta ya habari inatumia sana TEHAMA. Ndio maana sasa hivi hatusemi ICT, tunasema digital kwa sababu watu wengi wanahusika hapo. Pia kufanya kwamba mifumo mbalimbali inakuwa salama, na sio tu kuwa ina salama, pia vile vile iweze kufanya watu waiamini. Cha tatu ni kuhakikisha kwamba service, huduma mbalimbali za mawasiliano ziweze kuwafikia watu wote. Cha nne ni kujenga uchumi wa kidijitali. Cha tano ni kuhakikisha kwamba ubunifu pia na mambo ya ujasiriamali wa TEHAMA unafanyika vizuri. Sasa ukiangalia yote, vijana ni vizuri waje katika tume, kwa sababu sisi ndio tunawalea, kuwalea kufika hapo wanapofika. Ukiangalia sisi tuna interface na watu wengi, na kama tulivyosema mwanzo, haya mahusiano yetu na CRDB ambayo ni ya muda mrefu, sio mahusiano ya muda mfupi, ni ya muhimu sana na vijana watafanikiwa. Lakini kitu cha msingi ambacho inatakiwa tukijue sasa hivi, tukizungumzia uchumi wa kidijitali wa dunia, wanataka uchumi wa kidijitali jumuishi. Jumuishi inamaanisha kwamba hakuna mtu ambaye inatakiwa aachwe nyuma, na haswa, na ndio maana utaona iMBEJU ilivyotengenezwa, imetengenezwa inazungumza kabisa kampuni ndogo ndogo za vijana, alafu kampuni zinazoongozwa na yes.
Achwe nyuma. Na mwanamke na wanawake kwa ujumla.
Kwa sababu tunataka wote hao waonekane.
Ndio.
Ile TEHAMA ya mwanzo ilivyoanza ilikuwa inazungumzia TEHAMA, tunatoa takwimu mbalimbali ya mafanikio, lakini kuna watu waliacha nyuma. Let's face it, huo ndio ukweli.
Ndio.
Sasa hivi hatutaki watu waache nyuma kwa sababu kubwa. Wanasema inequalities, sio kwa Kiswahili tunasema nini? Utofauti ambao unajengwa katika kuweza kuitumia TEHAMA uliopita na wa sasa hivi. Wa sasa hivi ndio utakuwa mbaya sana, kwa sababu shughuli nyingi sasa hivi zinaenda kwenye digital platforms.
Digital. Ndio.
Sasa kama watu wakiacha nyuma kwa sababu hawana ujuzi, hawana vifaa, hawana fursa, umaskini utakaotokea utakuwa ni mkubwa zaidi kuliko ule umaskini wa mwanzo.
Uelewa.
Ndio maana sasa hivi tunazungumzia kwamba uchumi wa kidijitali uwe jumuishi na initiative mbalimbali zionyeshe clearly kabisa kitu gani kinachofanywa kwa wanawake na kitu gani kinachofanywa in general, ili wote tuweze kwenda sawa. Na iMBEJU imetengenezwa kwa kutazama hicho.
Sehemu zote mbili. Kwa leo niko na mtangazaji mwenzangu anaitwa Dada Tuli. So kuna swali la mwisho pia ningeomba uliulize.
Yeah. Kuna swali la mwisho ambalo nataka
Mtangazaji wa zamu.
Wazamu, najua kuna swali la muhimu sana.
Nimefurahi sana kwamba Siza amekuja.
Safi sana.
Siku ya kwanza wakati nimekuja hapa kwa ajili ya kuambia Watanzania kuhusu programu ya iMBEJU, na nikawatangazia kwamba tutashirikiana na Tume ya TEHAMA pamoja na COSTECH.
Ndio.
Swali moja liloniuliza ni kwamba nyinyi ni private, alafu COSTECH na ICTC ni public.
Ndio.
Una uhakika gani watakuwa na commitment sawa na CRDB Bank Foundation kuhakikisha kwamba programu hii inafanyika? Sasa ninaomba leo uhakikishie Watanzania na utufungie kwa kualika vijana wengi zaidi kwamba kweli Tume ya TEHAMA mmejipanga kuhakikisha hii program inakuwa ni ya mfano Tanzania.
Kwanza katika kuelezea hilo nitaelezea kwa mapana ili watu waweze kuelewa. Kama unakumbuka nilivyoanza, nilisema kazi yetu mojawapo ni kuratibu utekelezaji wa sera ya TEHAMA ya taifa. Sasa ile sera ni ya taifa, sio ya serikali. Na katika ndani ya sera kumewazungumzia kitu gani ambacho inatakiwa ifanye serikali, kitu gani ambacho inatakiwa ifanye private sector, na vitu gani vifanye na NGO na watu wengine. Sisi wote huko tuna ratibu utekelezaji. Kwa hiyo tume ilivyotengenezwa ukiangalia vizuri ni kama katika kazi zake nusu serikali, nusu ina interface na watu wengine. Kwa hiyo haya mahusiano sio tu ni mahusiano ya leo tu. Haya mahusiano ni mahusiano ya muda mrefu, kwa sababu katika kutatua changamoto zinazowapata vijana inatakiwa serikali ifanye kazi yake na sekta ambayo CRDB ipo na wenyewe wafanye kazi
Binafsi.
Kazi yao.
yao ili tuweze kufanikiwa katika hili jambo vizuri. Kwa hiyo hili jambo ni jambo la muda mrefu, na ndio maana wakati tunajadiliana kutengeneza program kama hii, CRDB wakawa kabisa convinced. Ndio maana wametoa commitment sio ya mwaka mmoja, kama
Yeah.
Endelevu.
ni ya kila mwaka, na ni commitment kusema kweli ni kubwa.
Endelevu.
Okay. Na cha mwisho ambacho sasa ungeweza kuambia vijana, kuwakaribisha, kuwahimiza, kuwasisitiza kuhusiana na hii program, wao kuwahia na kuchangamkia hii fursa, maanake tumebakiza siku 9 ambavyo tumesema kwa ajili ya usajili.
Ndio. Mimi nawahimiza vijana kwamba hii ni fursa na program za namna hii hazikuwepo. Mimi nimekuwa katika sekta kwa muda mrefu, nafahamu hivyo.
Hapakuwa na vitu kama hivi.
Havikuwa na vitu kama hivi ambavyo kupata mitaji hakuna vipingamizi vyovyote. Maana hii tumeweka kwenye website, unaingia tu katika ile page, unafuata form kama inavyosema, ukijaza, ukituma, kila kitu kingine kiko transparent.
Ndio.
Kwa hiyo mtu yeyote anaweza kupata, aliyekuwa Mtwara, aliyekuwa Singida, aliyekuwa wapi, ili mradi tu ana ujuzi, ana hiyo kampuni yake aliyoanzisha, au ana bidhaa ambayo iko vizuri ambayo inatakiwa ijengwe, anapata nafasi. Kwa hiyo mimi nawashauri waweze kuweza kuvisit page yetu ya Tume ya TEHAMA na COSTECH na kupata hii fursa. Ni mara chache sana mabenki wanaweza kutoa program kama hii ambayo condition zake kwanza ziko kwa ajili ya kuwasaidia vijana.
Ni kweli.
Kabisa.
Huu ndio uwezeshaji ambao tunauzungumzia siku zote.
Feti, naomba niseme neno moja.
Na pia Dada Tuli unaweza kutuambia kuhusu maendeleo.
Siza umekuja wewe.
Atatuambia kuhusu maendeleo.
No.
Maendeleo yalishasemwa, mimi naomba niseme neno moja, siza wewe unawai.
Yalishazungumzwa.
Naomba niseme neno moja.
Ndio.
Naomba kwa heshima kubwa sana niwashukuru sana wabia wetu COSTECH na Tume ya TEHAMA kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya.
Ndio.
Vijana wengi sana wameomba, umeona data zimetolewa na tutawaleta COSTECH na wao watakuja kutoa za kwao.
That's good.
Tumshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kutoa ile chachu na imewafanya vijana wengi waamini hii program.
Ndio.
Niwashukuru mawaziri wa wizara husika ambao na wao wanaongezea kutupa support kubwa. Kwangu kwa vijana nawaambia hii ni nafasi ambayo imetokea, tumieni hii nafasi. Usisubiri labda kuwa na vigezo vyote, njoo wataalamu watakujenga. Unaweza ukarudi mara pili ukionekana kwamba wewe wazo lako japokuwa lijakamilika linaweza likajengwa kuwa wazo. Tuondoe uoga, tuondoe wasiwasi. Wengine wanasema it is too good to be true. Na mimi nawaambia it is true. Karibuni sana.
Asante sana.
Umetisha.
PowerBreakfast.
Kuza kilimo biashara.